Nimekutana na taarifa mbaya mitandaoni ambayo inamhusu mchekeshaji kutokea Bongo na mshindi wa shindano la Big Brother Africa ambaye aliwakilisha vyema Tanzania katika mashindano hayo na kuibuka na ushindi wa milioni 500. Idris Sultan ambaye sasa hivi amebobea katika uigizaji pamoja na uchekeshaji na amekuwa akiandaa filamu zake ambazo zinapatikana katika application ya IPTV. Sasa nimekutana na taarifa katika peji ya Dizzim kwamba mwigizaji huyo amekamatwa. Taarifa inasema mwigizaji nchini Tanzania Idris Sultan na wenzake wawili wamefikishwa katika mahakama hakimu mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam wakikabiliwa na shtaka la kusambaza maudhui mtandaoni pasipokuwa na leseni kutoka mamlaka ya mawasiliano nchini Tanzania TCRA. Na kwa mwaka huu inakuwa tukio la kwanza kwa Idris kukamatwa, ila mwaka jana pia alikamatwa kutokana na kumwedit ya Rais John Pombe Magufuli kwa kuchukua picha yake, kubadilisha na kuweka picha ya Magufuli na kupelekea mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam kutoa oda ya Idris Sultan kuripoti katika kituo cha polisi, na alikamatwa, ila baadaye akaja akaachiwa. 2020 tena Idris Sultan amekamatwa kwa kusambaza maudhui mitandaoni pasipokuwa na leseni kutoka mamlaka ya mawasiliano nchini Tanzania TCRA.